Na mtazamaji wa Mashishi TV, ni mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ikiwa ni dakika 45 za kipindi cha pili, mechi ya ligi kuu, mechi ya vuta ni kuvute, mechi ya nipa ni nikupe, utatoa utoe. Ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika dimba la Azam Complex. Ni mechi kati ya wenyeji Azam FC dhidi ya Singida Big Stars, na mechi ilikuwa ni papato papato, dakika 45 za kipindi cha kwanza, timu zote mbili zikishambuliana kwa wakati mmoja, huku kwa Azam FC wakiweza kupata goli la mapema kabisa, mpira wa faulu uliowekwa kimiani na Sheikh Sidike dakika ya 10 na kuweza kuitanguliza Azam FC dakika 45 za kipindi cha kwanza hadi mapumziko. Akaenda mapumziko katika vyumba vya kubadilishia nguo, dress room, wakiwa mbele kwa ushindi wa goli 1-0. Huku dakika 45 za kipindi cha pili timu zote mbili zilipoingia, kila mtu alikuwa akimsaka mwenzake, na Singida Big Stars wakaweza kupata goli kupitia kwa Marouf Tchakei ambaye alikuwa akiwasaka sana lango la Azam FC, na alipiga mashuti mawili, shuti moja likaingia langoni na mnamo dakika ya 60 kuelekea 70 hivi, na mpaka hivi sasa ni dakika ya 80, na shuti la pili alilopiga liliweza kupanguliwa na golikipa Idrusu wa Azam FC, na hivyo kuweza kuipa Singida Big Stars goli moja. Na mpaka hivi sasa timu zote mbili ama mechi hii ilikuwa ni papato papato, na timu zote mbili mpaka sasa hivi ni moja moja, yani Azam FC ni moja huku Singida Big Stars ni moja. Haya ni magoli yaliyofungwa katika mechi leo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na hivyo mechi hii imeweza kumalizika kwa sare ya magoli 1-1. Ni mechi nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mara baada ya mechi ya kwanza kuchezeka katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Ilikuwa ni mechi kati ya wenyeji ni Simba Sports Club dhidi ya timu kutoka Tanga wakijiita Wagosi Kao. Hawa ni Coastal Union Mangush, vijana wa Mwinyi Zahera, na mechi hii ilimalizika kwa Simba kuweza kupata ushindi wa magoli 3-0. Magoli yote ya Simba yakiweza kufungwa na Jean Otonos Baleke akifunga mnamo dakika ya 6 na dakika 11, lakini akaja kupiga penati ambayo aliweza kufanyiwa ni Luis Jose Miquissone boy from Msumbiji na kuweza kumpa kama akicheza fair play na akaweza kumpa Jean Baleke Otonos, huyo akaweza kufunga goli la tatu na akaweza kuondoka na mpira wake kwa sababu ameweza kufunga magoli yote matatu kwa maana ya hat-trick. Full time katika dimba la Azam Complex Chamazi, wenyeji ni Azam FC 1 huku Singida Big Stars kutoka nyanda za juu kaskazini kusini mwa Tanzania kule Singida. Hawa ni Singida Big Stars ambao pia wanawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mechi ya kwanza waliweza kupata ama waliweza kutoka draw kwa kuweza kupata ile draw dhidi ya timu ya Future FC kutoka kule nchini Misri. Na hivyo mechi ijayo Singida Big Stars anakwenda kusafiri kule nchini Misri kwenda kukamilisha mechi nyingine ya hatua ya mkondo wa pili katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya michezo ya kwanza ama michuano ya kwanza, mechi za kwanza akaweza kumtoa JKU kule Zanzibar na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuendelea katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa timu zote mbili zinasaka tiketi kuingia katika hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Azam FC pia waliweza kupata nafasi na wao kushiriki michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini waliweza kutolewa nyakati za mwanzo mwanzo kabisa, na hivyo timu pekee ambayo inawakilisha nchi Tanzania katika michuano ya kimataifa kwa maana katika ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni Singida Big Stars, wenyewe wakijiita ni wapaka mafuta kutoka kule Singida. Full time katika dimba la Azam Complex ni Azam 2 huku Singida Big Stars wakipata goli moja tu. Dakika za mwisho, dakika 90 zikiongezwa 4, Azam FC anapata goli la pili. Ndio maana michezo wako Lewatan Super Defenders kunita ripota wa Mashishi TV Musa Shabaninda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina moja la official Mutra Msano, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.